Vipi mtazamaji wa Ayuza TV, bila shaka hujambo na karibu sana katika kipindi cha Sport Show ndani ya Ayuza TV. Leo ni tarehe 7 mwezi wa 7 2023. Leo ndio ile sikukuu ya 7/7 katika viwanja mbalimbali, lakini pia kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam pale maeneo ya Mbagala ipo 7/7, wafanyabiashara mbalimbali wakionyesha biashara zao, lakini pia ni fursa mbalimbali ambao wanakufika pale ukapata. Na leo katika kata hii ya Kitunda taasisi ambayo imeandaa The Green imeandaa tamasha lao. Ni hii sio tamasha, ni bonanza ambayo imeandaliwa katika kata ya Kitunda, lakini pia tunapata nafasi kuzungumza na baadhi ya wachezaji mbalimbali. Kuna timu karibu takriban sita ambazo zitakutana hapa na zimeanza kupigana vibaya kutafuta nani ambaye anashinda, lakini pia tunakutana nafasi pia kuzungumza na moja kati ya kapteni ambao timu ya kwanza wewe umeweza kufunga goli 4 of course kwa moja. Tuweze kujua nini hasa ambacho kilipelekea wao kufunga goli 4 kwa moja na wamejipangaje pia kwa mchezo ambao utakuja kurejea hivi karibuni. Eh bana, mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Inakuwaje?
Ah, fresh kabisa ndugu yangu.
Yes, unaitwa nani?
Naitwa Bwana Kingdom Philemon.
Okay, timu gani mtokea?
Natokea Kinega FC.
Okay, tuambie mchezo wa kwanza ambao umeanza nyie na timu ya Kitunda, naona mmefunga goli 4 na 4-1. Hili tatizo liko ni wapi?
Bwana, nadhani sisi kilichopelekea kwanza kupoteza game hii iliyopita, cha kwanza kabisa ni kuhusiana na eneo la katikati. Viungo wetu wamezembea sana, wapinzani wameweza kutuwini katika eneo la katikati, wameplace mipira kuja juu, hatimaye tumepelekea kufunga goli 4.
Okay. Tutegemee nini katika mchezo unaofuata? Nini ambacho tutategemea?
Nadhani kwa sababu tumeona udhaifu tuliofanya katika mechi ya kwanza, nafikiri mechi ya pili tunaweza tukarekebisha madhaifu ya eneo hilo na tukapata ushindi na tukafanya bora zaidi.
Okay. Wito wako ni upi kwa wachezaji ambao sasa hivi unakwenda kujipanga upya ili kuweza kurejea?
Wito wetu kwa wachezaji ambao tunaenda sasa hivi kukutana nao, cha kwanza kabisa tupo tayari kukabiliana nao, na cha pili tunawaambia wapinzani wawe tayari kwa ajili ya kukabiliana na sisi.
Mimi nakushukuru sana.
Amina, amina.
Moja kati ya kapteni wa timu ambao wamecheza na Kitunda, lakini wao wamechezea goli 4-1 na amesema kwamba wamejipanga upya kurejea, watakuwa imara zaidi. Lakini pia tunapata nafasi kuzungumza na kapteni wa timu hii ya Kitunda ambaye yeye atatuelezea wamefanyaje, njia gani wametumia ili kuweza kushinda goli 4-1. Bwana, mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah.
Inakuwaje?
Si fresh fresh.
Unaitwa nani mkuu?
Naitwa Mrisho Simbe au ukipenda unaweza kuniita Chatu.
Chatu.
Eh.
Bwana, amecheza game la kwanza na ameonekana ameshinda goli 4-1. Imara yenu ilikuwa wapi hadi kufanikiwa kushinda goli 4?
Asili ya mchezo ni mazoezi, asili ya mchezo ni kujituma. Kwa tunashukuru Mungu tumepata kushinda goli 4, ila ndugu zetu pia walikuja vizuri, sema wao tu walikuwa kuna matatizo kidogo tu ya mchezo, wamekosea, tukapata bote kwa kufunga, ila wako vizuri sana.
Bonanza ambaye leo rasmi kuna timu takriban sita, zote inawezekana apatikane mmoja ambaye atawini katika bonanza la leo. Je, Kitunda amejipanga vipi kwa hilo?
Tunashukuru Mungu tumejipanga vizuri, ila kama itatokea tutachukua, tutashukuru pia Mungu, alhamdulillah.
Timu yenu iko imara zaidi, tumeangalia kuanzia goalkeeper mpaka mbele, mko vizuri zaidi, katikati pia mko vizuri zaidi. Hii connection inatokea mara nyingi mnakuwa joint katika mazoezi au ni kila mmoja anakuwa na ile performance yake?
Kujumuika mazoezi kila siku asubuhi tuko mazoezini, mchana tuko mazoezini pamoja, ndio maana tunacheza vizuri, tunapasiana vizuri, na pia kuwashukuru viongozi wetu kutuongoza salama mpaka tupate ushindi huu wa leo.
Mmezoea kucheza dakika 45, dakika 40, lakini leo mnacheza dakika 20, dakika 25. Vipi, hayo kosti kidogo?
Haina cost kidogo kutokana na muda unapofika wa kuchemka mwili ndio muda ambao kipindi cha pili kinaishi. Kwa hiyo muda mwingine tunakuwa tunaanza kuchemka afu mpira unakuwa unastopishwa. Kwa hiyo inatukosti kidogo.
Nini ambacho tunawaambia washabiki wa timu hii ya Kitunda, lakini pia bonanza likiwa katika kata hii ya Kitunda, mko nyumbani hapa. Nini ambacho tunawaambia watazamaji na wenyeji wa hapa nyumbani?
Kifupi waje tu kwa wingi, waje kushabikia timu yao, wajue kama timu yao ni nzuri, kwa hiyo waje kwa wingi sana. Ushindi uko pale pale, Kitunda nguvu moja.
Okay. Wito wako sasa ni upi kwa wachezaji pamoja na wadau mbalimbali?
Wadau wa michezo ikiwemo nyinyi Ayuza TV kujitokeza kwa wingi hapa na wengine na wengine tena mkaja kujitokeza Kitunda hapa. Kila siku mazoezi yanafanyika asubuhi na jioni, mje mfuatilie kidogo, mnaweza mkatoa chochote kitu kwa niaba ya vijana.
Mimi nakushukuru sana.
Alhamdulillah, asante sana.
Na mtazamaji wa Ayuza TV, huyo ni kapteni kutoka timu ya Kitunda.